Hello guys.
Bwana Yesu asifiwe. This is Wakristo Baby, utanifundisha hapa.
Kristo Family. One, two, three. Hello guys. Baby, si wewe ndo unasema. Hello guys. Bwana Yesu asifiwe.
And this is Wakristo
Family. Yes, it's another good day. Tunamshukuru Mungu tuko shwari and hope you are good too.
Yeah.
Yes.
Kama umeangalia video ambayo tumetoka kuipost utajua kitu gani ambacho kimetokea kwenye uso wangu, ndio maana shavu langu limevimba, but hatutaliongelea hilo kwenye video hii. Leo tuna maswali mazuri sana ambayo tunataka kuulizana mimi na mume wangu hapa, ambayo yatawasaidia nyie kutujua zaidi. So just sit back, enjoy and relax and watch us entertain you.
Ah.
Okay. Upo tayari?
Yes, I'm ready.
Upo tayari?
Yes.
Haya, kitu cha kwanza, swali la kwanza. Who said I love you first?
Me.
When? Mbona sikumbuki?
Nakumbuka nilikuwa nakusindikiza kwenda chuo. Enzi hizo nasoma IFM, ilikuwa around 2020. Yeah.
Uliniambia I love you, baby.
Yes, yeah.
Hukuniambia I love you.
Told you. Tena nilianza na vitu vingine, nilikwambia I feel something is moving around my body.
Hukuniambia I love you. Hivi jamani guys, mtu anakuambia nasikia shoti.
Yeah.
Anasikia shoti. Wewe huku mtu unamwelewaje jamani? Nakwambia nikiwa na wewe najisikia shoti, yani kuna namna yani moyo wangu sijui najisikiaje. Kweli serious, ndio I love you.
Si vile nani mlipuko wa mwili ukiwa unampenda mtu lazima hivyo vitu vinatokea. Yes.
Baby, hukuniambia I love you.
Yeah, I think mimi ndo nilianza kukwambia.
Sawa, lakini hukuniambia I love you. Kuna namna mimi uliniambia mimi tu nilielewa.
But nilikwambia lakini in my way, si ndio?
Sawa.
Lakini it was good, si ndio?
Ah, ah. Tukirudia tena ningekwambia uniambie.
Nah, no, it good.
You know, when I sleep nikilala na kuota na kuona kwenye glasi na inabidi niambie vitu kama hivyo.
Ah, hivyo vitu wanaigiziaga watu hivyo. Ah, vitu vya maigizo eti ndio nataka nimwambie.
But anyways, nilimuelewa.
That's all. Yeah.
Who is more romantic?
Not romantic, I think.
Me, mimi hapa.
Yes, you. Ah, hilo sikatai.
Hamna kubisha.
Eh, hilo sikatai kabisa.
Haya. Who spends more money? Between me and you, nani anatumia pesa sana? Yaani who is more a spender than a saver?
I don't know, sijui ni wewe.
Yeah.
Wewe ndio unatumia sana.
Mimi nikiwa na pesa jamani. Nikiwa na hela najua tu kutumia. Ila mwenzangu hapa anajua sana kusave. And I love that about
Yeah, for future use and for emergency.
Yeah.
Sisi wanaume lazima mtu uwe hivyo.
Lakini ndio inavyotakiwa kwenye ndoa, inaleta balance. Yaani kwamba mmoja ana spend, mmoja ana save. So pesa zote ambazo mnapata mna save tu, lazima kuna ambazo mnafanya matumizi ambayo ni muhimu, kama ni ya raha, kama ni ya muhimu, lakini as long as mna spend money, si ndio?
Yeah.
So na
Lakini pia spirit ya kusave inabidi kuwa kwako pia.
Ah, ikiwa kwako baby inatosha.
No, it's not enough.
Ndio maana tuko wawili.
It's not
Ipo kwangu sasa, mimi na yeye ni mwili mmoja. Kwa hiyo
Okay. Ah, okay. Yeah. Now I get it.
kwa sababu kama mimi na yeye ni mwili mmoja na maisha mimi I spend and I save through you.
Okay.
Okay. Who takes longer to get ready? Nani anatumia muda mrefu sana kujiandaa kati ya mimi na wewe?
Yaani ni wewe.
Baby, je, niwaambie, mimi situmii muda mrefu kujiandaa, lakini huyu ndo anayenichelewesha.
Wewe.
Yaani unashangaa eti amevaa nguo hajapaka mafuta. Kwa hiyo inabidi niache ninachokifanya nimpake mafuta. Niache ninachokifanya nimchane nywele. Ana vile anachokifanya anajua tu kuvaa mapema, ila vingine hazingatii. Kwa hiyo inabidi mimi niache mimi kujiandaa nimwandae. Ndio, ndio babe.
That's not true. That's not true. Leo si nimekwambia nipake mwenyewe.
Lakini sasa ukuku hujapaka, baby, maana umevaa nguo hujapaka mafuta.
Na bado nilikuwa, si ndio unapaka mafuta ukishavaa?
Unatakiwa upake, uvae ndio upake mafuta.
Si ndio?
Kwa hiyo ndio unanichelewesha, baby, unanichelewesha, wewe ndio unanichelewesha.
Nivae nipake, nivae ndo nipake, ndio si the same umeongea.
No.
Ah, ulichoongea ni kitu the same tu, hamna tofauti.
Sikiza baby. Inabidi upake afu ndio uvae nguo.
Ah ah, mimi sipaki interior, yaani sehemu ambazo nazikava na nguo.
Ah, unatakiwa upake. Jamani, jamani, mniambie na nyewe ambao mmeolewa kweli waume zenu wanafanya hivyo?
No, I'm a man. I'm a man. Ah, mimi napaka sehemu ambazo napaka mafuta ni huku tu basi, mikononi maybe hata usoni sitakiwi.
Hawapaki mafuta. Tena upaki, mimi mpaka nikupake. Baby, hiyo ni kesi.
Da, kuna joto jamani.
Unatakiwa. Ndio, lakini unatakiwa upake mafuta.
Okay.
Haya. Who eats more?
Ah, mimi.
Wewe. Wewe anakula. Anakula.
Yes.
But ni sawa kwa sababu ana provide. Kwa tayari.
Thank you.
Yeah. Who snores more? Nani anakoroma usiku?
Hivi tunasikianaga kweli?
Mimi nakusikia baby una baby. Baby. Kama nimepaka lipstick yako.
Ila hata wewe waga unasikia.
Baby. Mimi.
No? Ah, itakuwa labda unasikiaga majirani.
Ah, baby, lakini napenda kwa sababu najua mtu akikoroma inamaanisha amechoka, basi muda huo ndo ana relax, ndio mwili wake unajiachia. Kwa hiyo mimi napenda unapokoroma by the way.
Okay.
True, napenda. Who is more dramatic? Nani ana drama humu ndani? Nani ana drama?
Wewe, yeye ndo ana drama huyu.
Babe.
Wewe ndo una drama.
Baby. Ah, sina. Kwa kivipi?
You
Kivipi?
are so dramatic.
How?
Sinaonaga kwanza nishakwambiaje una uwezo wa kuigiza.
Sawa, naweza kuuliza lakini dramatic, ni drama mtu ambaye anatengeneza vitu out of nowhere, yani anatengeneza kitu gani?
Yeah, you sio mimi.
Sawa.
Eh, au mbona kama hutaki?
Sawa. Kati yangu mimi na wewe.
Wewe ndo dramatic.
Hey, bibi unajionaga kiumo hizo drama zako.
Ah, mimi nikiuma naongea tu kweli, hapa panauma, hapa panauma.
Ah, basi sawa, mimi ndo na drama. Bali
Umekubali tu au?
sawa baby. Haya. Thank you. Haya. Swali nyingine. Who changed the most after meeting each other?
Change.
Who changed the most? Nani amebadilika sana alipokutana na mwenzie? Nani kabadilika?
Ah, naweza nikasema mimi.
Lakini mbona kama wote baby.
Kumbe wewe umebadilika upande gani?
For the better. Nimekuwa more selfless.
Okay.
Yeah. Najua tu nimekuwa more selfless kwa sababu wewe baby, the way you love people, yani you love people selflessly. Afu uko open kwenye love people, uko kind, the way una communicate na watu, una communicate na watu vizuri.
Okay.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo pia vimenishape zaidi. Siwezi kusema kama nilikuwa bad communicator, lakini I consider people more than I was before I met you.
Okay.
Yeah.
Before we met.
Na wewe how?
Mimi? Ah, naweza nikazungumzia kwenye swala la perspective, naweza nikasema mtazamo imekuwa tofauti. Kuna mitazamo nilikuwa nayo before sijakutana na mke wangu, ila sasa hivi ninayo, inanisaidia sana na unaendelea na you're a good helper.
Okay. You're a good husband.
Thank you.
Okay. Who initiates sex? Nani huwa anaanzisha sex?
Mimi.
Yeah.
Hii ni kweli?
Yeah. Obviously, okay, ni wewe lakini ah, no, sio kupenda, yani nani ana initiate?
Mimi ndo napenda sex. Okay.
You initiate more, baby. And I love it. But baby, si initiate.
Umewahi lakini few times.
For now, unatamani niwe na initiate more.
Niachie tu kazi yangu.
Haya. Who would leave first after a big fight? Who would leave first after a big fight?
Will leave.
Nani ambaye yani tukigombana wa kwanza kuondoka?
Mimi.
Kwa nini baby sipendi? Sipendi hivi kwa nini?
Huwa naepusha vitu vingi maybe ujue.
Ndio umebadilika siku hizi, umebadilika.
Siku hizi siondokaji.
Na siku hizi haondoki.
Yeah. Ndio sehemu ya vitu ambavyo nimechange.
Lakini
Yeah.
anaondoka anakaa akae huko sijui afikirie afu arudi sasa, oh baby.
Yaani kinachotokeaga ni kwamba huwaga naondoka sio kwa nia mbaya kwamba I don't want her and nini. Nakuwa naona tu kwamba tushafika at a point there is no other way ya kuelewana hivi kwa maongezi.
Yeah.
Lazima nimpe muda, muda sio wa siku kadhaa, muda tu wa dakika chache ili kila yeye a calm down na mimi ni calm down. So hiyo ni namna ambayo niliona ni nzuri, lakini kadri ninavyozidi kukaa na mke wangu, my good wife from God, nazidi kuelewa kwamba ile sio response nzuri. Whenever you get to fight, you just need to be, yes, need to be more close.
Mkae muongee, usiondoke. Yeah.
Kae maybe mhug for some time na nini kidogo inafanya mnakaa, yeah.
Yeah. Inasaidia.
Ila si hatufight sana,
Yeah, sasa.
unajua haijatawala kwenye maisha yetu.
Yeah.
Yeah.
Na pia we are also humble people. Kwa hiyo yani tukikoseana ni kama tunashindanaga, yani tunashindanaga kusema sorry, si ndio?
Yeah.
Yani kusema sorry is not a big issue kwetu. Kwa hiyo zamani nilikuwa sipendi ulivyokuwa na yani tunagombana then unaondoka, but now nakuelewa, nilikuwa nakuelewa kwa nini unafanya vile, lakini haikuwa approach nzuri.
Yeah. Okay.
But now tumeimprove, tuna communicate hata kama tuna hasira, yani tutakaa hapo tutazungumza tu, at the end of the day tutawekana sana, kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah.
The last question, the last question.
Okay.
Who is more patient?
Patient.
Who is more patient? Nani ambaye yani ni mvumilivu sana?
Lakini kwenye nini inategemea ni kwenye nini specifically, kwenye nini
Mwenye maisha tu yani na ile personality ya kuwa patient, yani sio mtu ambaye ana haraka ya mambo mengi.
generally.
Obviously baby sio jambo la kufikiria. Ni mimi.
Yeah.
Ndio. Huwa nafikiria sana.
Yeah, ukizungumzia more patient ni wewe kweli. Yeah.
Yeah, I'm very patient. Si ndio?
Yeah.
Yeah, that's it.
Lakini mimi pia ni patient.
Patient.
Yeah.
Babe.
Mimi
Yeah.
na mengi navumilia, lakini umenizidi.
Yeah. Mimi nimezidia. Ila hata yeye pia ni mtu ambaye ni mvumilivu.
Yeah. Unakuta katika situations, labda situation moja inayohitaji watu tuvumilie, wewe you can be more patient than me.
Yeah.
Yes.
Mfano tu naweza nikasubiria daladala kwa masaa 3.
Ah, that's not oh, sio mfano.
Wewe kuna kipindi no, hiyo ni kitu ambacho kinaelezea mtu gani ana level, yani level ya uvumilivu wa mtu.
Sio mfano. Okay.
Kuna kipindi mimi nilikuwa naenda kazini, gari la makumbusho nalisubiria masaa 3. Mawili nasimama nasubiria. Ndio nilikuwa sina hela ya kupanda bodaboda au nini. Lakini ni uwezo wa kuvumilia. Sio kila mtu anaweza kuvumilia.
Yeah.
Yeah. So that's it for today. Si ndio?
Yeah.
So guys, I'm sorry.
Yameisha maswali. Okay.
Okay, talk to the people.
We thank you. We thank God kwa maisha ambayo ametupa, and also tunawashukuru sana kwa kuendelea kututazama. Ya, tunaomba muwe karibu zaidi na sisi, tuendelee kuwa pamoja ili tuendelee kujifunza mambo ya maisha, love, life, family, all.
Yeah.
Yeah. So we thank you guys. Hope we see each other next time.
Next video.
Yeah.
Usisahau kusubscribe jamani. Tunasema hivyo kwa sababu tunataka familia yetu ikue, na ukizingatia tuna Jaribu ku raise the fact kwamba marriage works and true love exists.
Yeah.
So guys, tumefika mwisho wa video yetu. Asante sana kwa wewe ambaye umekaa mpaka mwisho wa video hii. Tunatumaini umejifunza na umeenjoy at the same time.
Yes.
Yeah.
Yeah, tunashukuru sana. Hope to see you next time.
Bye.
Yes, don't forget to subscribe kwa sababu yeah, tunatamani tuendelee kujifunza pamoja.
Yeah. Na familia yetu ikue, tuwe wengi, yani tuwe wengi tu, yani tupendane, tufurahi hivyo.
And yeah, we are here to show some people kwamba kupendana kunawezekana, kuwa na ndoa ambayo ina msingi wa Mungu and true love from each other's hearts inawezekana.
True love exists.
Kwa hiyo msiache kuwa nasi jamani.
Yeah.
Yeah.
Share our video to your friends, to your family, to your co-workers.
Yeah. Yeah.
Yeah, msisahau kulike, mkilike mnasaidia video yetu kuwafikia watu wengi zaidi.
Yes.
Yeah, msisahau pia kucomment.
Yeah.
Yeah, kama kuna kitu labda kuna maswali ambayo unaweza ukatuuliza, unaweza ukauliza pia kwenye comment section. Kama kuna video ambayo unatamani tuifanye, unaweza uka comment, au kama una chochote ambacho kinaweza kusaidia sisi na wengine, unaweza uka comment pia. Just feel free, this is home.
Yes.
Yes.
Yeah.
Thank you guys.
This I just wanted to kiss you.
Thank you. Yeah.
Okay.
So bye guys. Till the next time tukikutana, Mungu akipenda. We love you so much.
Yes.
Usisahau kumpenda Mungu, usisahau kumpenda jirani yako.
Yeah.
Bye, we love you.
Yes. Amani sana.
Amani sana.